Kuzungumzwa ni muhimu sana kwa sababu yanaathiri maisha yetu moja kwa moja. Sasa kwa vile muda si mwingi sana tulionao, naomba nichague mambo ya kuzungumza. Na jambo la kwanza ambalo nataka nilizungumze leo ni tatizo kubwa la sasa hivi la bei ya mafuta. Kwa sababu mafuta leo asubuhi nimenunua mafuta hapa Geita shilingi 3280 kwa lita moja. Bei ya mafuta ikienda juu, kila kitu kinakwenda juu. Chakula hakitashikika, vitu vingine tunavyohitaji katika maisha yetu ya kila siku havitashikika. Kila kitu kitakwenda bei juu. Kwa naomba mniruhusu nizungumze hii habari ya mafuta kidogo tu, kwa sababu ni muhimu kuelewa chanzo cha matatizo haya. Sasa ndugu zangu, waziri wa nishati Mwana Makamba, si ndio yeye? Waziri wa nishati January Makamba amesema hivi akielezea tatizo hili la bei ya mafuta kupanda. Kuna uhaba mkubwa wa mafuta kwa sababu hatuna fedha za kigeni za kutosha za kununulia mafuta. Hatuna dola za kutosha, dola za Marekani za kununulia mafuta huko yanakotoka. Naomba nimkubalie kwamba hakuna dola, ndio maana mafuta hakuna, na ndio maana bei zinakwenda juu. Swali langu ni hili, na naomba hili liwe swali lenu wananchi wa Geita. Dola hakuna kwa nini? Zimekwenda wapi? Dola zimekwenda wapi? Sasa ili uelewe hilo swali lina maana gani, naomba unisikilize kwa makini. Geita hii Geita yenu hii imechimba dhahabu hapa tangu mwaka 2000 walipoanza 99 kujenga mgodi. Siku wanabomoa kijiji cha Mtakuja uliko mgodi leo, mimi nilikuwa hapa. Ugomvi wangu na Mkapa ulianzia Geita siku hiyo alipobomoa. Mkuu wake wa wilaya alikuwa anaitwa Halima Mamuya, akawa baadaye katibu mkuu wa UWT. Ndio aliyebomoa kijiji cha Mtakuja ili hao wazungu wajenge mgodi ambao kwa miaka 23 sasa umechuma fedha hapa ambazo nataka niwatajieni sasa hivi. Huu mgodi kwa taarifa zilizopo za kwao, kwa huu mwaka uliopita 2021-22 wamechimba dhahabu Geita yenye thamani ya dola za Marekani takriban bilioni 1. Dola bilioni 1. Dola bilioni 1, wananchi wa Geita, zidisha bei ya leo ya dola moja ni shilingi 2475. Kwa hiyo ukizidisha dola bilioni 1 walizopata hawa wenye mgodi mara bei ya shilingi ya leo, wamepata takriban shilingi trilioni 2 na milioni 475.
Kwa huo mwaka jana peke yake, kwa huo mwaka mmoja peke yake, huo mwaka uliopita peke yake, ukichanganya na migodi mingine, dhahabu iliyochimbwa Tanzania, nazungumzia dhahabu iliyochimbwa Tanzania na kuuzwa nje, thamani yake ni dola za Marekani bilioni 3.6. Zidisha mara 2475 kwa bei ya dola ya leo. Nina hiyo hesabu, nisiwachoshe kwa sababu nimeifanya. Kwa hiyo jumla yake hiyo ni ya mwaka jana, shilingi trilioni 8 na bilioni 910, dola za Marekani bilioni 3.6 kwenye dhahabu. Bilioni 1 kati ya hizo zimetoka Geita hapa kwenu. Leo hatuna mafuta, tunaambiwa hakuna dola. Tuulizane, dola zimekwenda wapi? Hizi dola zote hizi zimekwenda wapi? Zimekwenda wapi? Twende taratibu, twende taratibu. Hizi dola zote hizi, nina mahesabu zaidi, na mahesabu zaidi. Wakati wamepata dola bilioni 1 kwa mwaka, wameilipa serikali yetu pamoja na halmashauri yenu dola milioni 85.6. Milioni 85 ni asilimia 0.86 ya hela waliochota, sio asilimia 1. Mnanipata? Fanya haya mahesabu mchungaji, nisije nikaa nimekosea. Milioni 85.6 ni asilimia ngapi ya bilioni 1? Nisije nikaa nimekosea mimi. Na fanya haraka. Tunachezewa. Sasa nashukuru. Wanatengeneza tuone asilimia ngapi. Mimi hesabu yangu inaniambia ni asilimia takriban 0.86. Niambieni kama nimekosea. Kwa hiyo pesa ambayo serikali yetu imepewa na hawa chumamali hawa haifiki asilimia 1. Sawa sawa. Hela ambayo Geita imeipata, Geita, halmashauri ya wilaya ya Geita, kutokana na mauzo ya dhahabu ya Geita ya dola bilioni 1, Geita halmashauri imepata dola 700,000. Dola 700,000 ni asilimia ngapi? Itakuwa ni asilimia 0.00000000001. Hapa inakotoka dhahabu ya bilioni 1 kwa mwaka, nyie mmepata dola 700,000. Ukizidisha mara 2475 ni shilingi bilioni 1 na milioni 732. Hiyo ndio halali yenu nyie ambao mmetoa dhahabu ya trilioni 8 na bilioni 900. Halali yenu ni dola bilioni 1.7. Sisi nchi ambayo ndio yenye mgodi na hii dhahabu iliyotoa trilioni 8.91, halali ya serikali yetu ni shilingi zidisha 800, milioni 85.6 mara 2500 ni shilingi ziko hapo za nchi ni bilioni 2. Samahani, hebu mtengenezeni hayo mahesabu. 88, 85.6 mara 2475. Nachotaka kusema ndugu zangu ni nini? Ni kwamba kwenye utajiri huu wote nchi yetu inakosaje dola? Kwenye utajiri wote huu hizi dola zote zimekwenda wapi? Sasa kwa sababu tuna mgogoro mkubwa sasa hivi juu ya mkataba wa bandari, naomba niwaambieni hizi hela zilikoenda na kwa sababu gani. Hela iliyopata serikali ni shilingi bilioni 210 kwa mwaka. Bilioni 210, wao wamechukua trilioni 8 bilioni 910. Mnanifahamu? Sasa hii biashara ikoje? Ikoje? Alipoingia madarakani Mkapa alianza biashara ya kugawa dhahabu yetu kwa wageni, na aliigawa kwanza kwa kuingia kwenye mikataba nao. Mikataba, si tuna mgogoro wa mkataba sasa. Mikataba, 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 nimesema mara tatu. Mkapa akaingia mikataba na makampuni haya. GGM ilikuwa, GGM ni mnaita nyie hapa GGM. Mwenye mali ni Anglo Gold Ashanti. Anglo Gold Ashanti inamilikiwa na Waingereza na Wamarekani na Afrika ya Kusini na serikali ya Ghana, by the way. Ndio maana kuna Ashanti. Hiyo Ashanti ni Ashanti ya Ghana. Kwa hiyo wakaingia mikataba. Geita wape Anglo Gold Ashanti, Bulyanhulu wape wa Canada wale mwanzoni walikuwa Sutton Resources, leo ni Barrick. Tarime wape wa Australia wanaitwa Afrika Mashariki Gold Mines. Lusu Nzega wape wa Australia wanaitwa Resolute. Tulawaka wape kina nani? Kagawa maeneo yenye dhahabu kila mahali nchi nzima. Mkapa kwa mikataba aliyoingia na makampuni. Hii mikataba inasema hivi: wakichimba dhahabu ni mali yao, wakiuza hiyo dhahabu nje, hiyo hela ni ya kwao. Wakipata fedha za kigeni wanazibakisha nje. Hapa wanatakiwa waweke hela inayowawezesha kuendesha uchimbaji, kulipa mishahara, kulipa umeme wa TANESCO kama wanatumia, kulipa kujenga vyoo. Mnanifahamu? Kwenye kodi hii dola milioni 85 kwa mwaka ni kodi. Kodi zote wanazolipa zote.
Ukijumlisha pamoja na za halmashauri milioni 85 na laki 6. Haifiki 1% ya mapato yao. Kwa mikataba ya madini ya Kikwete, ya Mkapa, sio Kikwete, Mkapa, ndio hii ambayo imetuleta hapa. Tuna dhahabu inayotoa hapa peke yake dola bilioni 1 kwa mwaka, na kwa nchi nzima dola bilioni 3.6. Hatuna dola ya kununulia mafuta, kwa sababu hii dola inayopatikana kwenye madini yetu sio ya kwetu. Tulipigwa. Kwa unapoenda kununua mafuta ukikuta yamepanda juu, kwa hiyo sababu tunayoiambiwa na serikali, hamna dola, hamna dola, kwa sababu dola zote zinazopatikana nchi hii sio zetu, ni za wageni. Mnanielewa? Akaja Kikwete, Mkapa miaka 10 ile kauza mashirika ya umma yote, kauza dhahabu yote, ndio maana mnahangaika. Akaja Kikwete, akuta dhahabu imekwisha, madini yameisha. Yeye akauza vitalu vya mafuta nchi nzima na akauza vitalu vya gesi nchi nzima kwa makampuni ya Marekani, Waingereza, Waholanzi, wa China kidogo, wa Brazil, yeyote ambaye anakuja achukua. Sisi Tanzania tuna reserve ya gesi asilia baharini kule Mtwara na Lindi ambayo ni ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Ya 4 kwa ukubwa katika Afrika. Hiyo ambayo kuna siku Kikwete akasema wataipeleka Dar es Salaam, watu wa Lindi wakaandamana na Mtwara. Ilikuwa Mkapa, ilikuwa Magufuli. Alikuwa Kikwete. Na baadaye Magufuli akasema mkiandamana nitawapiga na shangazi zenu, sio? Ile gesi asilia iko kwenye eneo la bahari ya Tanzania, sio ya Watanzania, sio ya kwenu, sio ya kwetu. Kwa sababu biashara ya Mkapa, ya Kikwete ilikuwa kuuza vitalu vya mafuta na vitalu vya gesi baharini. Mafuta hayajapatikana bado, gesi imeanza kuchimbwa, inachimbwa na wanaoimiliki, pesa inayopatikana ni ya kwao. Nyie subirini mpaka wapate faida, waseme kwamba tumepata faida, ndio mpate cha kwenu, kwa sababu ya mikataba, mikataba, mikataba. Narudia mara ya tatu, mnanifahamu? Sasa ameondoka Kikwete baada ya kufanya biashara miaka 10 na nyingine za wizi. Mnafahamu mawizi ya wakati wa Kikwete, si mnayafahamu? Tegeta Escrow, Richmond na vitu kama hivi. Akaja Magufuli. Akaja nani? Magufuli. Magufuli hakuwa anawapenda hawa watu sana, ndio ukweli. Na Magufuli project ya Magufuli ilikuwa kununua ndege na haya majenzi haya na kuhakikisha Chato inakuwa mji mkuu wa kanda ya Ziwa. Mamiradi yote haya yanahitaji hela. Hela zinatoka wapi? Dhahabu imekwenda, mashirika ya umma yamekwenda, mafuta vitalu vimekwisha, gesi imekwenda, angepatia wapi hela? Akaanza kuwakaba hawa Waliopewa hizo mali na Mkapa na Kikwete. Mnafahamu? Si mnajua? Akaanza kuwakaba. Akaanza kuwakaba. Nipe maji nakaukiwa koo. Hii kazi inahitaji. Akaanza kuwakaba. Wakafuatwa wenye hela mjini. Hao waliozipata wakati wa Mkapa na Kikwete. Wakikuta una hela benki, unaambiwa toa. Toa. Tumekuta hujalipa kodi miaka 20. Wakati unatafuta marisiti ulilipa, wamekukamata, umefunguliwa kesi ya kutakatisha fedha, uhujumu uchumi, ukwepaji kodi, nini, unaenda kufia gerezani. Si ilikuwa hivyo? Hakuna mfanyabiashara aliyepona. Hazikutosha, mamiradi yake yanataka mahela mengi, akawakamata wazungu, akawakamata na mikataba yao, na mikataba yao. Mkasikia, mimi nilikuwa sijui kitu kinaitwa makinikia, nilikijua wakati wa Magufuli. Kamata makinikia ya Bulyanhulu, ya Buzwagi, ya wapi. Akawakaba hawa, kamata akaunti zao, kamata mali zao, na wakamate wenyewe, wakafunguliwa makesi makubwa makubwa. Sasa Magufuli ili aweze yote hayo alituanzia sisi. Si mnajua? Piga marufuku mikutano ya hadhara ili atakapoanza hii kamata kamata asiseme. Piga marufuku mikutano ya hadhara. Ikawa shida, tukaandamwa. Ukimsema tu kesho mapolisi wako na wewe. Tukasimama, wengi waliunga juhudi, wengine wengi walinyamaza kimya, wachache tulisimama. Mimi nilisimama, nikamwambia Magufuli, unaweza ukatuchezea sisi raia wako, sisi hatuna chochote, hatuna pa kwenda. Ukiniletea mapolisi hawa sina jinsi. Hawa wazungu hawa watatufanya kitu mbaya. Unakamata mali zao kichwa kichwa. Magufuli hakuwahi kuamini chochote kilichoandikwa kwenye karatasi. Utafikiri hajaenda hata darasa la kwanza. Mimi sijui nyewe mlimtoa wapi huyu. Hakuwahi kuamini mambo yaliyoandikwa kwenye makaratasi, kwa sababu akiamuru polisi kamata, wanakamata, makaratasi hayana maana. Nikasimama bungeni nikamwambia Mheshimiwa Rais, hawa wazungu watatumaliza. Hii kamata kamata yako hii, wakianza kujibu mapigo watatushtaki, tutakwisha. Hawatatushtaki kwenye mahakama ya Kisutu unakotupeleka sisi, au kwa hawa majaji mnaowapigia simu na kuwatisha. Watatushtaki kwenye mahakama za kimataifa, kwa sababu mikataba aliyoingia Mkapa na Kikwete inasema ukigombana nao mnaenda kuamuliwa nje ya Tanzania na majaji ambao hujawachagua wewe, ambao huwezi ukawatisha. Tutaumia. Nikaitwa mtetezi wa mabeberu, mnanielewa? Nikaandamwa. Mkapa, ugomvi wangu na Mkapa ulinipa kesi moja ya jinai. Ugomvi wangu na Kikwete ulinipa kesi tatu. Ndani ya mwaka mmoja ugomvi wangu na Magufuli ukanipa kesi 6. Waliponishindwa mahakamani, kaniletea watu wanaowaita wasiojulikana.
Ili kuja kunimaliza kabisa. Sasa na hiyo imeshindikana vile vile, ndio maana niko hapa. Nachotaka kusema wananchi wa Geita ni nini? Mwaka huo huo ambao walinipiga risasi, mwaka huo huo niliyosema hao wazungu wakianza kujibu mapigo tumekwisha, walianza kujibu mapigo, wakaanza kufungua kesi dhidi ya serikali yetu kwa kuvunja mikataba ya madini 2017, na hadi wiki tatu zilizopita wameshafungua kesi 10, 4 zimeshaamuliwa, tumeshindwa zote, tunadaiwa tulipe dola za Marekani kwenye hizo kesi 4, tunatakiwa tulipe dola za Marekani milioni 339. Zidisha mara 2475 upate dola shilingi kaka. Milioni 339. Hizo ni kesi 4 tu. Hesabu yangu inaniambia kama dola milioni bilioni 840 na ushe. Ni bilioni ngapi? Bilioni 839 kwenye kesi 4 tu. Na zote ni kwa sababu Magufuli aliingia kichwa kichwa kuwakaba hawa wazungu waliopewa migodi na Mkapa na Kikwete. Zimebaki kuna kesi 6 zinaendelea. Kwenye hizo kesi 6 tunadaiwa shilingi no, dola milioni 933. Zidisha mara 2475 hapo. Trilioni, hesabu yangu inaniambia trilioni 2 na bilioni 300. Mama, wiki chache zilizopita mama alisema tukienda kwenye hizo kesi za kimataifa tunashindwa kila siku kwa sababu mawakili wetu wakiangaliana na wazungu hivi wanakata kauli. Alisema mwenyewe. Sababu ya pili ambayo hakuisema ni kwa sababu sisi ni watu wavunja sheria na wavunja mikataba wakubwa. Kwa unapoenda mahakamani, hizo mahakama za kimataifa ambako huwezi kukatisha majaji, umekiuka mkataba, unanyolewa bila maji, kama nilivyowaambia bungeni mwaka 2017. Kwa hiyo Geita, kwenye hizo kesi za Magufuli, naziita kesi za Magufuli kwa sababu bila kuvunja mikataba zisingekuja. Tunadaiwa dola za Marekani bilioni 1 milioni 272. Zidisha mara 2475 hapo. Mnanifahamu? Na hawa jamaa zenu hapa, hawa GGM hao, ya kwao inaanza mwezi wa 11. Wanakuja na kesi na wao. Wana mwezi Novemba. Mnanifahamu? Kwa sababu gani? Mikataba. Tunaingia mikataba kichwa kichwa, halafu tunaivunja kichwa kichwa. Dola itapatikana, itatokea wapi? Mali ya wajinga huwa inaliwa na nani? Kama serikali yetu ni wajinga kiasi hiki, mnategemea mali ya nchi hii itakuwa salama? Itakuwa salama Geita? Tukiyasema haya wanasema ni matusi. Watuambie dola zimekwenda wapi? Kwa nini madini yanauzwa dola bilioni 3.6 kwa mwaka, halafu serikali inapata Dola milioni 85.6 kwa mwaka, asilimia 0.86. Cha wajinga kinaliwa na werevu. Sasa katika mazingira haya, nani anayebeba hii gharama ya huu ujinga? Ni wananchi. Bei za kila kitu zinapanda. Sukari haishikiki, majani ya chai hayashikiki, maharage bei sawa na nyama, mchele pamoja na kwamba tunalima sana mpunga haushikiki, kwa sababu kila mahali ni kodi, tozo, ushuru. Nchi hii hivi ni mimi peke yangu ndiye ninayetembea dunia hii? Nenda mahali popote, anzia Rwanda hapa, uone kama utakutana na mageti ya ushuru wa mazao mnayolipa nyinyi. Sisi ni nchi pekee ambayo kila ukipita barabarani, iwe highway iwe barabara ya kijijini, unakutana na mageti ya mazao. Na mageti ya mazao ni mahala ambapo kazi yake ni moja tu, kuwanyonya wakulima, kuwanyang'anya wakulima hela zao. Ndio maana maisha yanakwenda juu. Ukigusa bando shida, mwanao akikurushia hela tozo, ukienda hospitalini tozo, kila kitu kimeharibika kwa sababu mali yetu, urithi wetu tumekabidhi wageni. Marais wetu wamekabidhi urithi wa kwetu kwa wageni. Tunapopiga kelele juu ya bandari, tuna hiyo historia, tuna hiyo historia na maumivu ambayo tunayo mpaka sasa hivi. Tunaumizwa kwa sababu ya dili za Ikulu, za Mkapa, za Kikwete na kwa sababu ya vurugu za Magufuli. Sasa huyu mama amebandika mabango mji mzima huu, mzalendo, amekaa hivi mtu msikivu, eh? Ni mie peke yangu nena yaona nyie watu wa Geita. Huendi hatua 20, huendi hatua 20, amepozi hivi, eh? Mcheshi. Ucheshi wake unatusaidia nini katika maumivu haya? Ameuza, sio kuuza, tunakosea. Na tunakosea kwa sababu hakuna lugha sahihi ya kuyasema hayo. Bandari zetu zote zote, kubwa na ndogo, za baharini, za maziwani, za nchi kavu kama bandari ya Isaka, zote zimekabidhiwa kwa Wadubai. Zingeuzwa, mkataba huu ungeonyesha bei ya mauzo. Hauonyeshi, kwa hazijauzwa. Angezikodisha, mkataba huu ungeonyesha malipo, hilo pango kukodisha huko kwa mwezi kodi yake ni kiasi gani, au kwa mwaka, na itakukodishwa kwa miaka mingapi. Hakuna maneno ya aina hiyo, kwa hiyo hajakodisha. Maneno yaliyopo hapa yanasema siku mkataba huu unapoanza kutekelezwa, bandari hizo zote zitaendeshwa. Kwanza ambazo hazijajengwa zitajengwa, zilizojengwa zitaboreshwa, zitaendeshwa na kusimamiwa na Dubai Port World kwa muda usio na ukomo. Tumeondoka kwenye walikuwa wanabishabisha tuliposema mwanzoni huu mkataba ni wa milele, wameanza kulegea. Juzi mbunge wa CCM mmoja anaitwa Msavatabangu, sijui wako wapi, Tukivunja mahusiano ya kibalozi na wao hauvunjiki. Bandari zikipigwa radi zikaungua hauvunjiki. Labda maji yakikauka ya bahari ya Hindi na ya ziwa Victoria. Sizungumzi kuwachekesha. Mkataba unasema hivi: mkataba huu utakoma endapo shughuli zinazoendeshwa chini ya mkataba huu zitakwisha. Shughuli zinazoendeshwa chini ya mkataba huu, ujenzi wa bandari mpya, uboreshaji wa zilizopo, usimamizi wake na uendeshaji wake. Hizi bandari zetu kubwa zote zilijengwa na Wajerumani miaka zaidi ya 100 iliyopita, bado zipo. Wajerumani wameziendesha miaka 30 wakakimbizwa na Waingereza. Waingereza wameziendeleza kwa miaka 41 tukawakimbiza. Nyerere ameziendesha kwa miaka 24 ya urais wake akamwachia Mwinyi. Mwinyi miaka 10. Mkapa miaka 10. Kikwete miaka 10. Magufuli miaka 6. Tumeziendesha kwa zaidi ya miaka 120. Leo ndani ya mwaka mmoja mama amesaini mkataba, huyu mzalendo. Si mabango ndivyo yanavyosema, yako hapa mjini barabarani hapa. Huyu mzalendo ndani ya mwaka mmoja amezigawa zote kwa Waarabu wa Dubai kwa hoja kwamba hatuwezi kuziendesha sisi. Ni watu wa Geita, hilo inaingia akilini. Tumeziendesha kwa miaka 120. Yeye ndani ya mwaka mmoja hawezi kuziendesha. Magufuli, nimrudie Magufuli. Magufuli pamoja na fujo zake zote, pamoja na vurugu zake zote, pamoja na kichwa kichwa yake, kuna siku zingine alikuwa anaamka kichwa kiko sawasawa. Alipoingia madarakani alikuta Kikwete ameingia mkataba na Wachina kujenga bandari ya Bagamoyo. Wachina walikuwa wamekubali kujenga bandari ya Bagamoyo, ingekuwa ndio bandari kubwa ukanda wa mashariki wa bara la Afrika, kwa pesa zao, kwa vifaa vyao, kwa utaalamu wao. Waliweka sharti moja, waiendeshe kwa miaka 99. Ndio mkataba alioukuta Magufuli mezani alipoingia kwenye urais. Alisema hivi, na alisema hadharani, alisema ni mtu asiyekuwa na, ni kichaa peke yake. Alisema ni kichaa peke yake anaweza kukubaliana na mkataba huu. Aliyasema maneno hayo Samia Suluhu Hassan alikuwa makamu wake wa rais. Ndani ya mwaka mmoja na miezi michache baada ya kumzika Magufuli, mama, nani kama mama? Nani kama mama? Kagawa bandari zetu zote. Sio moja ambayo Magufuli akisema tukiiachia kwa miaka 99 ni vichaa. Zote. Sasa muda wangu umeisha. Nataka niseme hivi ndugu zangu wa Geita. Matatizo yote haya ya watu kunyang'anywa ardhi zao Katoma, Nyamalembo, za kunyang'anywa watu ardhi zao Umasaini, ukienda nchi hii.